Ni bure, na wakaongeza kabisa kwa lugha nyepesi iliyoeleweka kwa kizazi kile na kizazi kingine tulichonacho hata sasa, kwamba wokovu ni bure. Eti mliambiwa wokovu ni bure kabisa, na wakaambiwa ni kwa neema tu, tumeokolewa kwa neema, na watu wakashikilia hayo. Ukimuuliza sasa, tumeokoka kwa neema, na wengine anasema kuna maandiko ameyasoma yanasema tutaokolewa kwa neema. Kwa watu wanatembea katika mitizamo ambayo mara nyingine ukienda ndani kidogo inaleta sintofahamu kwa habari ya wokovu. Hawana ufahamu wa ndani. Na sasa naomba niweke maeneo fulani sawa, maana ndio maana ya elimu ya ukuaji. Nitafafanua kidogo, nitakwenda kwenye maeneo machache then nitaendelea. Leo ni kama naweka tu msisitizo na kuweka uthabiti wa lile somo ambalo tumejifunza, na somo hili ni pana pia, lakini nitarudi baadaye kuweka mambo mengine sawa. Naomba nikusaidie katika kumfahamu Mungu kwa habari ya wokovu. Kwa wanafunzi wa darasa hili la elimu ya ukuaji ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu sasa, nilifundisha namna mtu anavyookolewa, kwa nini mtu aokolewe, na akisha okoka awe ni mtu wa namna gani. Na kuna kauli hii ambayo naisema sana na bado nitairudia sana, kwamba wokovu sio swala la kidini. Ndipo hapo leo nitakusaidia uchue kwa nini tunasema wokovu ni neema. Nitafafanua hivyo, nitarudi pale Calvary kile alichotutendea Yesu, na nitahitimisha kwa namna fulani kwa sasa, lakini masomo haya yatakuwa yanaendelea kwa namna fulani fulani. Nilisema wokovu, neno wokovu, msamiati huu sio msamiati wa kidini tu, ni msamiati ambao unatumika si katika mazingira au maeneo ya kidini tu, ila kama ukitumika msamiati huu kwenye masuala ya kiimani, unahusianisha sana masuala ya muamini na Mungu wake. Kwa msamiati huu wokovu, neno wokovu, nilisema na narudia tena, kila unaposikia wokovu, kwa Waswahili wazuri wale wataalamu wa lugha, neno hili unaweza ukaliongezea. Mimi ni mwalimu wa lugha pia. Kuna vitu ambavyo tunaita viambishi. Unajua viambishi? Hapa niko darasani, mwambie mwenzako unaongea na mwalimu sasa. Kuna kwa Kiingereza pia lipo word formation, namna ya kutengeneza, namna ya kutengeneza maneno, maneno yanaongezekaje, yanazaliwaje. Tulijifunza hivyo, nami nafundishaga mara nyingi, nilifundisha zaidi ya miaka 10 na ngapi iliyopita. Viambishi ni maneno yanayoongezewa mwanzoni mwa neno linaloitwa mzizi wa neno au mwishoni. Sasa kuna maneno yanapoongezewa huku mwanzoni mwa neno, tafsiri huwa inabadilika au maana ya neno huwa inabadilika. Linaweza likatoka kwenye kundi fulani la maneno ukapata kundi lingine, ikatoka kabisa. Kama lilikuwa ni jina likabadilika likawa tendo au kitenzi.
Hayo ni maneno. Niko darasani. Najua mna pia. Kwa neno wokovu, neno hili linatokana na mzizi wa neno ambao ukiufuatilia sana utakuta umetokana na neno okoa. Sasa tunaposema kuokoka, kwa tafsiri ya neno wokovu ni lazima kupatikane kuokoka, kuokolewa na kupatikane Mwokozi. Narudia. Tunaposema neno wokovu ni lazima kutokee kuokoka, sawa? Ni lazima kutokee kuokolewa. Niko vizuri?
Yes.
Yaani tunaposema kuokoka ni lazima kutokee kuokolewa, lakini wokovu hauwezi ukapatikana pasipo kuwepo na msababishaji. Msababishaji wa wokovu anaitwa Mwokozi. Narudia. Anayesababisha tendo la wokovu litendeke, msababishaji anaitwa Mwokozi. Lakini kuna tendo linaenda kwa mtendewa. Anayetendewa hilo tendo la kuokolewa tunamtafuta, ndio tunayakuta mazingira ya mtendewa, kwamba anayetakiwa aokolewe atendewe hilo tendo la kuokolewa ili aokoke, lazima awe kwenye mazingira hatarishi au yupo kwenye hatari. Narudia maana niko kiualimu zaidi. Tunaposema wokovu ni lazima awepo mtendewa. Mnamjua mtendewa? Anayeokolewa ndiye anayetendewa. Anayetenda lazima aitwe Mwokozi. Sawa? Anayetenda anaitwa, naomba mnijibu, anayetenda hilo tendo la kuokoa anaitwa nani?
Mwokozi.
Anayetendewa hilo tendo la kuokolewa tutampata baadaye, ila lazima awe kwenye mazingira hatari au hatarishi. Sawa? Kwa nini? Ni kwa sababu hauwezi ukamtaka Mwokozi kama hauko kwenye hatari. Narudia, hauwezi ukamtaka Mwokozi kama haupo kwenye hatari, hauko kwenye mazingira hatarishi. Mwokozi anahitajika pale ambapo mhusika anayetakiwa aokolewe yupo kwenye mazingira hatarishi ya kuangamia, yuko kwenye hali ya kuangamia au yuko kwenye maangamizi. Kwa tunamhitaji huyo Mwokozi. Katika mnahitaji Kiswahili kimekaa msemo ni mgumu. Muktadha ni mazingira. Katika mazingira au kwenye masuala ya kiimani, tunapozungumza swala la wokovu, tunapoingia kwenye eneo la imani, hatuachi kugusia dhambi na matokeo yake. Narudia, tunapozungumza habari za wokovu na Mwokozi kwenye mazingira ya kiimani, kwenye masuala ya kiimani, ni lazima kwenye imani tuna kitu ambacho tunaita dhambi na matokeo yake. Na dhambi nilifundisha na narudia tena kwa ajili ya faida ya wengi, na nikirudia wengine mnafaidi zaidi, si ndio?
Nilisema hivi, dhambi ni terminology, nahitaji terminology, ni msamiati. Ni msamiati unaotumika sana kwenye imani. Mitaani huwezi ukausikia ukitumika sana, na kama wanautumia wanauhusanisha, wanauweka kwenye mazingira ya kiimani, ndio wanasema hii ni dhambi. Kwenye mazingira ambayo hayatazami swala la kiimani, dhambi inazungumzwa kama mwenendo usiofaa kwenye jamii. Mko vizuri na mimi? Leo nimewajilia kidesign nyingine. Watu wanashangaa leo mwalimu kakaa kiualimu kweli. Ina tafsiriwa tofauti. Wanaiona kama vile kama wanataka kuizungumza dhambi, hawasemi dhambi kwa sababu si masuala ya kiimani. Kwa kwenye jamii kuna mambo yanayokubalika kwenye jamii na yasiyokubalika kwenye jamii. The same to the families. Hata kwenye familia kuna mambo ambayo familia imejiwekea kwamba haya ndio maadili yetu. Kwa dhambi kule haitaji kama dhambi. Wanaongea kwa mtazamo wa kwamba haya sio maadili yetu. Mnanielewa vizuri? Mwambie mwenzako tulia darasani. Kwenye mazingira ambayo ya kiimani, jamii zina taratibu za kimaadili na mwenendo mwema ambao watu wamejiwekea kwamba katika huu ndivyo tutakavyoishi. Na ili mtu aonekane amekubalika na anafanya vyema kwenye jamii ile na anakubalika kwenye jamii, anayafanya yale ambayo yamewekwa kama misingi bora ya maisha ya ile jamii au familia. Anapokiuka ile misingi iliyowekwa ya maisha, anaonekana amekosea, amefanya makosa. Ndio niko vizuri mwalimu leo. Kwa kwenye jamii mtu akifanya ndivyo sivyo, kama sio mazingira ya kiimani, anaonekana amefanya nini? Yanaitwa nini? Watumishi wa Mungu mseme, acheni kujifanya kama ni kwenye jamii, kwenye familia kuna mambo watu wamejiwekea kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Haya sisi hatufanyi, au kama tunayafanya sio kwa sasa. Yale yanaitwa ni nini? Ni makosa. Na ukikosea kuna adhabu kwa wanaokwenda kinyume na yale maadili au yale maelekezo, ile misingi iliyowekwa kwenye jamii au kwenye familia. Na atakaye kuadhibu anakuadhibu ili usije ukafanya tena makosa. Kwa watu wanakwepa kukosea kwa sababu kuna adhabu ya kukosea. Haya ni mazingira ambayo sio ya kiimani, ni ya kimaadili. Yanaitwa nini? Hamjambo. Makosa yanaweza yakawa ni dhambi ukija kwenye mtazamo wa kidini, wa kiimani. Kwa mambo mengine watu wanapata shida kuyaacha. Wakija kanisani wakisema wameokoka, kwa sababu kwenye jamii yanaonekana ni maisha ya kawaida. Wakija kwenye wokovu wanaambiwa ni dhambi. Kwa kuna mvutano kati ya misingi ya kijamii na misingi ya kiroho. Ndio maana tunapata shida sana makanisani kuwafanya watu wapambanue lipi ni kosa kijamii na lipi ni dhambi kiimani, kwa sababu makosa ambayo wanayafanya huko wakija huku yanaitwa dhambi, na mengine huku tunayoita dhambi, jamii inasema hamna shida, ni kawaida tu. Nilienda kwenye jamii moja nikakutana na vituko vya kijamii, lakini kwao ni utaratibu.
Binti anapotaka kuolewa, kwanza wanacheki kijana na yule msichana wanaruhusiwa wakae kabla hawajatangaza, kabla hawajaoana miezi mitatu minne, ndipo waje waoane. Nikauliza kwa nini? Wakasema lazima apimwe kwamba atapata ujauzito. Kama hapati basi hawafungiwi ndoa. Wangapi wameshakutana na hizo story? Au ni mimi tu kwenye matembezi yangu kuna ila. Yaani binti anaruhusiwa kwenda na yule kijana wanakaa miezi 6. Binti ukaonekana miezi 6 hujapata ka ujauzito, ndoa haifungwi, mnaachana kimya kimya. Nasema huyu hapana. Na jamii imelipokea lile kama ni taratibu na kanuni walivyojiwekea. Ukija kanisani ni nini? Haturuhusu na maandiko. Sasa mtu aliyelelewa huko, sasa pastor, mbona unatuletea? Mbona babu yangu yeye aliniambia tu, mbona hata mzee wetu wa familia aliniambia ni safi? Kuna mvutano. Ndio maana lazima ukija ukubali kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Ukija kanisani, kama umeamua kuokoka, lazima utulie, ulelewe kwenye misingi ya kimungu uweze kwenda mbinguni. Vinginevyo watu wanaingia kanisani na mila na desturi zao na kanuni zao, kwa sababu hiyo hawabadiliki. Unakaa na mtu mwaka mzima, ngoma ikichezwa huko anatikisa kichwa. Ile hali ya ndani haijabadilika, kwa sababu kuna kitu ambacho kilitangulia ndani. Tunamtaka Mungu atusaidie, na naamini atatusaidia. Ukitulia kwenye darasa la ukuaji, utafika mahali utafahamu dhambi kwa mtazamo wa kimungu. Kipi ni dhambi na lipi sio dhambi, yapi yakufaayo na yapi ambayo yakufaayo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niendelee. Katika mtazamo huo huo, tunapo makosa kwenye jamii yapo na mambo mazuri mengine yapo. Kuna taratibu za kijamii ambazo si kwamba ni dhambi, na wengi wanapookoka pia wanakuwa vituko kanisani. Wanadhani kwa kuwa wameokoka wao basi hawana ushirika na jamii. Sio kweli. Mwingine ameokoka hata kusalimia ndugu zake hawajaokoka, mimi siwasalimii. Utakuwa na matatizo. Kuna matukio ya kijamii ambayo wote tunakusanyika kama tukio la kijamii, mambo ya kifamilia. Tunachojilinda ni lazima ujue kupambanua yapi yafaayo na yapi yasiyofaa, yapi unapaswa kuyafuata na yapi upaswi kuyafuata. Ni lazima ufahamu jambo hilo. Ndio maana nakufundisha. Sasa kwa mtazamo sasa, nipo bado naendelea. Mwambie mwenzako mwalimu anaendelea. Mwambie hayo yote tu ni utangulizi. Mwambie ndio furaha, ndio raha ya somo la elimu ya ukuaji, tunapata maarifa. Kwa hiyo mtu anapookoka kuna aliyesababisha huyo mtu aokoke. Msababishaji lazima awe anaitwa Mwokozi. Haina mjadala. Nasema hivi. Aha. Sema aha. Sema tena aha. Kumbe. Haya, kumbe hiyo ndio hiyo. Anayehitaji wokovu, muhitaji wa wokovu, kwa kuwa yuko kwenye hatari, kwa kuwa yuko kwenye mazingira ambayo yanahitaji mtu mwingine aingilie kati, hana fursa ya kumchagua Mwokozi. Kali. Nasema hivi, Wakati mtu yuko kwenye mazingira hatari na hatarishi, hawezi mtu kuchagua mwokozi. Anayeokolewa huwa hachagui wa kumwokoa. Cheki mwenzako, mwambie vingine vyote utachagua. Eh? Ila wakati unahitaji kuokolewa, huna uchaguzi kama unataka kuokolewa. Na nitafafanua. Ili mtu aokolewe, maana yake ameshindwa yeye mwenyewe kujiokoa. Hivyo hana uchaguzi kwamba sasa nahitaji mniletee kamba, nishushieni kamba kwenye shimo hili, nileteeni hiki. Chochote kitakachokuwa mbele yake anaweza akakihitaji kama msaada wa kumwokoa. Lakini naomba upate jambo hili likusaidie. Wakati unapofika wa kumtaka Mwokozi, dunia kwenye habari ya dhambi, narudia tena, dunia kwa habari ya dhambi, ulimwengu kwa habari ya dhambi, mwanadamu kwa habari ya dhambi hakuwa na nafasi na wala hakuweza kuchagua nani amtoe kwenye dhambi, maana hakuna aliyekuwa na sifa za kumtoa mwanadamu kwenye dhambi aliyekuwepo duniani. Hapakuwepo na nafasi ya mtu kupeleka application, maombi mbinguni, kwamba Bwana, huku duniani dhambi zimetuzidi, Mungu, hali ni ngumu, huku tunaangamia, tutumie Mwokozi. Hiyo hakuna aliyeweza kupeleka ombi mbinguni ya kwamba tuangalizieni huko kwenye malaika na nani aje atuokoe kwenye dhambi. Swala la wokovu la kumtoa mwanadamu kwenye hatari ya dhambi na mauti, kuangamia kwa sababu ya dhambi, mwanadamu hakuhusika kutuma application. Biblia yasema siku moja mtu mmoja, mnasoma habari zake, anaitwa Isaya. Nilisema akapata kikao cha mbinguni kikakaa, wanamjadili huyu mtu ambaye yuko kwenye mazingira hatarishi ya kwenda jehanamu, anaangamia mwanadamu. Biblia inasema Isaya sikio lake lilikuwa linasikia mpaka mambo ya rohoni. Kuna watu mnaweza kukaa kanisani, sikio halisikii mambo ya rohoni. Mko mitaani hamsikii mambo ya rohoni. Umezoea kusikia bongo flavor. Na kuna majamaa yamekariri miziki ni ya Kiingereza huko wenyewe hajui Kiingereza. Wanashusha ile mistari yote ya Kiingereza. Mwambie aongee, haelewi chochote, ila amekariri. Amejiweka sawa kwenye mazingira. Mwambie tu haya, hii maana yake nini? Wengine mnatizama tamthilia za ajabu hata za Kiingereza, mtu anakusimulia Tanzania anakielewa. Yaani wameelewa sana. Masikio yanasikia, macho yanaona, mpaka unaweza kufafanua. Hamna masikio ya kusikia mambo ya rohoni. Ya rohoni yakija unasinzia. Kwenye tamthilia macho makavu, mnataka wewe nipishe, usinizuie nione vizuri. Uone watu wamekumbatiana ngono. Kuna akili za kimungu. Eh? Majamaa mengine yanatembea kuweka headphone. Manyimbo yanayoimbwa hata ya kijinga. Niliyempenda kanitoroka. Niliyempenda. Yaani anatembea niliyempenda kanitoroka. Mpenzi umenitoroka. Halafu ndio anatembea naye huyo mtu. Hapa na akili. Hizo ni akili gani hizo?
Eh? Cheki mwenzako, mwambie geuka. Hakuna mwanadamu aliyetuma application Mungu atume mwokozi. Isaya siku moja anasikia linalosikia mambo mpaka ya mbinguni. Akasikia, yeye amekaa duniani, akanasa vikao vya mbinguni, wanajadili tumtume nani? Nani aende badala yetu akamuokoe mwanadamu? Kiherehere cha sasa, niko hapa nitume. Isaya, hayo hutayamudu, hutamudu, maana mwenyewe umezaliwa na tumbo la aliyekosea, anatakiwa asiye na dhambi. Wokovu alichotutendea Yesu msalabani. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Swala kujiuliza, maana wengine wana akili za ajabu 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 sana. Ukiwaambia tu Mungu aliupenda ulimwengu, anasema alipenda nyani, alipenda nini? Huna akili. Hivyo wewe nyumbani kwako kati ya watoto na vyombo kipi unakipenda zaidi? Ha? Mungu anasema aliupenda ulimwengu, alikuwa anamtazama mwanadamu, wala si mbuzi wala sio ng'ombe. Anazungumza habari ya pendo la Mungu kwa mwanadamu, hata akamtoa kwa swala la wokovu. Mwanzilishi wa wokovu, come on, sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe aliyeanzisha sera ya kumtafuta na kumwokoa mwanadamu. Ni Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Aliyemleta Mwokozi kwenye mazingira yetu ya dhambi duniani ni Mungu mwenyewe, wala sio mwanadamu. Anayehusika na wokovu wako wala si mchungaji. Maana wengine mnaogopa kutenda dhambi, mchungaji atasikia. Huna akili za kimungu. Mwenye akili za kimungu anaikimbia dhambi kwa sababu anamjua Mungu ndiye hapendi dhambi. Wachungaji wengine ni watenda dhambi. Tunamtazama Yesu Kristo. Kijana mmoja zamani akaniuliza, akaniambia mimi nataka kuokoka, lakini hebu niambie, ili niokoke natakiwa nijue mistari mingapi? Huna akili za kuokoka wewe. Una akili za kwenda kukariri biology na chemistry na kukariri mapato na matumizi nyumbani. Anayetaka kuokoka wala hatukariri mistari. Come on. Hatukariri maandiko, hatukariri mistari, hatuhitaji mtu, yaani sio kuwekewa maji wala sio ubatizo wala sio nini. Ili mtu aokoke anamhitaji moja, Mwokozi Yesu Kristo. Basi hatuhitaji communion. Wengine mnasema, Pastor, unasema dini za watu, hata ya kwangu. Nikisimama mimi sisimami kutetea dini. Come on. Check mwenzako mwambie, pastor hatetei dini hata ya kwao. Natetea imani kwa Yesu Kristo. Mwanadamu anaweza akakosea, dini zinaweza zikakosea, Kristo hajawahi kukosea. Ndio maana tunapaswa kumfuata. Hata kama utapitishwa kwenye komunio ya kwanza, komunio ya pili, ubatizo wa maji kidogo na maji mengi, upitishwe kwenye kipaimara, kama hujakutana na Mwokozi atafunga magoli shetani. Hatuokoki kwa kufuata kanuni na taratibu za ibada na za kidini. Tunaokoka kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu aliye hai na amekuja kwa ajili ya kutafuta na kuokoa kilichopotea, na ndiye pekee awezaye kutuokoa sisi wanadamu tutoke kwenye dhambi.
Dini nzuri kuliko yote ni ipi? Eh? Duniani nzuri kuliko nyingine. Cheki mwenzako, mwambie kama una mitizamo ya kidini imekula kwako, utakwenda na dini yako jehanamu. Hata mkinitizama vibaya, na nilishawaambia. Tunaogopa sema pastor. Sikiliza nikwambie, sina sababu ya kukudanganya. Unaweza ukaja hapa kanisani ukajiunga na sisi. Kujiunga na kanisa bila kuacha dhambi hakukusaidii chochote. Mjue hilo hata mliokaa hapa. Unaweza ukaja umeminya na vidhambi vyako, unakwenda jehanamu ila ulikuwa unasikiliza anafundisha habari ya kwenda mbinguni. Hata mkitizama kwa sura ngumu. So pastor, sasa mimi sijaja kutafuta wingi wa watu, nimekuja kumtumikia Mungu. Na nataka tuonane mbinguni. Sio tukae tu hapa tunapiga piga vipambo alafu tunaishia maneno. No, mwambie mwenzako pastor anataka kwenda mbinguni. Basi hakuna dini nzuri duniani wala yenye hadhi. Wengine mnatafuta dini zenye majengo mazuri na wachungaji waliovaa kola. Tena mna bahati leo nimevaa koti. Huwa sivagi sana. Leo chekesha siku moja rafiki yangu akaniambia, unaendaje kuhubiri alafu hujavaa koti? Nikamwambia wewe unachohitaji ni koti, unahitaji neno la Mungu. Na aliponisikiliza wakati nahubiri akachanganyikiwa. Akasema, du, du. Mbona uko vizuri? Makoti na sare za wahubiri na masista, wachungaji, maaskofu, kola zile wamevalishwa na mwanadamu, vazi la kuvaa ili twende mbinguni si utakatifu we. Manguo tutayafukia.